Bana, right now hii ni Kitenge TV na tuko kwenye headquarter ya Wasafi Media, na kikubwa zaidi tumefika hapa tukutane na Baba Levo atujuze juu ya mtanange wa tarehe 8 kuna nini ambacho anaweza kasema, na kama umesikia sana Baba Levo amesema kwamba anatamani kuwa msemaji wa Yanga. Sasa tumekuja kumsikiliza ana pointi gani za msingi za kusema kwamba tarehe 8 kuna nini, uhamasishaji wa mashabiki. Kwa hiyo kama Kitenge TV tumefika hapa Wasafi kumsikia Baba Levo anasema nini. Karibu na sisi umsikilize nini anasema. Tarehe 8 tunacheza Yanga na Simba, na wewe unataka kuwa msemaji wa Yanga.
Yes.
Kwanza hebu niambie tunaenda na usemi gani tarehe 8?
Tarehe 8 kiusema yani kiko wazi kwamba Manunu hatoki. Wale ni Manunu, sio Simba. Ni kambwa kadogo kale kawema.
Kaka Sepetu.
Manunu, Manunu FC. Tunawapiga kama walivyokuja. Hiyo ni 100% na nimeshasema kila sehemu na uhakika mtakuja kuiona tarehe 8. Unajua kila siku nasema kwamba Simba ni kama mtu ambaye ni muongo, alafu amejikuta ameuamini uongo wake yeye mwenyewe. Yaani mtu amekuja kukudanganya bwana, ndugu yangu Mheshimiwa Rais amenyoa upara, au sio bwana? Wakati tunajua kama hajanyoa, au sio bwana? Alafu baadaye akakae mwenyewe, akaona hao amenyoa kweli nini? Akaanza kuuamini uongo wake yeye mwenyewe. Umeelewa? So all in all, kwa upande wangu mimi nikwambie wazi kabisa kwamba Simba uwezo wa kuifunga Yanga haupo. Sawa.
Umemsikia Manara leo asubuhi amesema, kuna maneno amesema, umeyasikia, unamjibu kwa usemi gani na wewe?
Mimi nimwambie tu Manara, kwanza wanaomwambia kama Baba Levo anapambana na Manara au wanampotosha. Sawa. Mimi napambana na yoyote ambaye anaisema Yanga vibaya. Mtu yoyote ambaye amesimama upande against Yanga, huyu amesimama against mimi. Au sio bwana? Sisi tunahitaji kuona yale mazuri ya Yanga yanasemwa. Na watu wengi walipewa kazi ya kuyasemea hawayasemei. Kwa tunataka sisi wengine ambao tumeamua kujitoa tuje tuyasemee mazuri yote ya Yanga. So that is, na ninakuhakikishia 100% tutayasemea, au sio bwana? Tutayaongelea mazuri yote ya Yanga. That enough. Kwa ambaye wakisema oh sijui Baba Levo bla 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 bla, mimi nampa package Manara. Nampa package, achague package ambao anaitaka. Package ya point to point, package ya vurugu to vurugu, sawa? Package ya propaganda to propaganda. Atachagua yeye mwenyewe anataka mimi na yeye tudili naye katika njia gani. Lakini kiuhalisia na mhakikishia 100% kuisemea Yanga, wala uhitaji kuwe kama ndio unaujua mpira sana, kwa sababu Yanga na vitu vizuri vya waziwazi vya kuonekana. Yaani nani ambaye hajui kama TK Master anakimbia kuliko Jet Fighter? Ni nani? Mpaka wewe unajua mpira ndio utajua kumuelezea kuhusu TK Master. Kuna mchezaji gani wa Simba anaweza kumkamata TK Master? Yeye amesema eti kwamba TK Master ni riadha, si bla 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 bla. Hayo ni maneno yake. Mpira unahitaji speed, unahitaji akili, unahitaji skills, kila kitu kinatakiwa kiwepo humo ndani. So TK Master ndio mtu pekee ambaye Simba atawanyoosha.
Tukiacha na masuala ya Yanga ya tarehe 8, imeonekana wewe ni msanii pekee ambaye unazungumzia, unawataka sana BASATA kwa swala lao lo. Kwa nini imekuwa ni wewe pekee? Kwa nini wasio wengine?
Wasanii wote wameongea, usiniambie kama ni mimi peke yangu, afu siwataki na waele.
Umekuwa tunasema ile kwamba ni kihelehele, umekuwa kwamba kwenye status na nini.
Mimi au sio bwana, mimi nazungumzia kila lililo baya ambalo linagusa kwenye maisha yangu. Ukisema Yanga, Yanga inagusa maisha yangu, tutapambana. Ukigusa music, music inagusa maisha yangu, tutapambana. So tunaelezea BASATA kwa sababu bila kukemea hii sheria inakuja kutumaliza. Bila kuikemea hii sheria inakuja kutumaliza, inakuja kutuingiza kwenye matatizo. BASATA hata hivyo vifaa vya kukagulia hiyo muziki hawana.
Ulisikiza ngoma ya Mitego ya Mama?
Nisikize nikwambie, nimeshaisikiliza na haina kosa lolote.
Haina matatizo.
Sasa kazi yao BASATA anakuwa sasa anakuwa anataka kufanya ufafanuzi. BASATA ndio anakuwa kufanya ufafanuzi. Zuchu ameimba sukari anana suka sukari. BASATA waseme hiyo sukari unayoimba tulishaijua hiyo. Ni sukari, sio hiyo sukari ya tamu.
Tafsiri wao.
Sasa hiyo hawezi kufanya kazi ya hivyo. So ili swala hili watu waachie wasanii, kama wimbo ni wa mafumbo uende na fumbo lake vile vile lilivyo. Sawa, wasio sio kazi yao ni kufumbua tena mafumbo yetu. Wimbo wa Nay wa Mitego wa Mama ni una mafumbo mengi. Wayaache mafumbo yaende kama yalivyo. Lakini sio tafsiri eti hapa tushajua uliyomfumbia ili fumbo ni nani. Kwa hiyo tunakupiga pini, inawezekana. Alafu pili, BASATA isisimame kama serikali. Yaani ukiimba wimbo yoyote wa kuikosoa serikali, wa kumsema kiongozi wa serikali, wa kumkosoa waziri, wa kumkosoa labda mbunge au kiongozi yoyote wa serikali, nyimbo hiyo haiendi kokote. Sasa hiyo na maana mtatuzuia sisi tusifikishe ujumbe, au sio bana? Hata kama huyo kiongozi amefanya vitu ambavyo ni vya hovyo tusiseme, haiwezekani. Au sio bana? Sasa sisi wengine ndio mwisho wa siku tutaungana na Nay, tuingie zetu street, nyimbo zetu tunaambia street, tujijue hivyo hivyo. Tu hatujulikani, au sio bana? Kama tutadhulumiwa huko Maulaya tusitetewe.
Basi, lakini kiuhalisia sheria ile sio kwamba isitumike tu, haifai, inatakiwa ifutwe, iondolewe. Sheria ya kukagua mziki BASATA kabla ya, kwa sababu kazi ya kukagua music YouTube wenyewe wanao watu wao kukagua music video wanao. Ukipeleka video unamkata mtu kichwa, YouTube haiwezi kuonekana. Sawa, wanaikamata wanaiondoa wao wenyewe. Sasa tena BASATA mmekuwa naingia paka YouTube, sasa mtaingia YouTube. YouTube ni upande wa internet. Internet, unajua internet ukubwa wake.
Social networks.
Unajua internet ukubwa wake. Kuna site ziko kwenye internet zinaonesha pono tupu. Pono na ni free, yani ukiingia hamna sijui kujiunga wala ni ukiingia tu unaona vitu, unachagua Japani wapi wapi wapi. Sasa kama huyo mtu ameweza kuingia YouTube anashindwa kuingia kule kwenye pono? Kwa swala la internet waliache tu jinsi lilivyo.
Ashindwe.
Wazipe madaraja nyimbo zetu kwamba hii isipigwe kwenye TV au sababu hii kwenye TV ipigwe saa fulani kama walivyosema katibu wa bodi ya filamu. That enough. Lakini kusema tu unazuia kila kitu, hatuwezi. Hatuwezi. Na kama unataka utamaduni, nguo zetu za utamaduni ndo hazifai kabisa.
Bara tupo.
Gigy Money avae zile nguo za Kiluguru au mchukue mtu kama Shilole au soba umtie kile kinguo cha kuziba hapa mbele kidogo na huku nyuma kidogo, huku pembeni na pembeni ajiachie, au kamkwiji sijui ka vitu gani kale pa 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 pa, havitaangaliwa.
Charanga.
Havitaangaliwa.
Okay, sawa, tushamaliza, tushaongea sana. Nataka tuwape salamu tarehe 8 tufunge.
Nawaambia wazi kwamba mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, sisi mashabiki wao tunawakubali na tunaamini tunaenda kushinda hiyo game, na wala wasiwe na wasiwasi wowote. Yanga ni timu kubwa, Yanga imeaminiwa na mamilioni ya mashabiki. Kwa hiyo Hiyo tushazungumza na Diamond, nishamwandikia na barua, nimeshamwambia kama nikifungwa au sio bana, basi ndugu yangu, kama unanishusha labda hata cheo niwe nafanya kazi chooni sawa, lakini nikikupiga au sio bana, uniongezee mshahara uwe double au sio bana, double nipate double.
Akifungwa na acha kazi Wasafi. Bana, umemsikia Baba Levo amesema kwamba tarehe 8 tuna moto mkubwa unawaka. Kwa hiyo wazee wa Yanga watulie, na huyu nasema ni upcoming kama mhamasishaji wa timu ya Yanga.
Yes.
Hii ni Kitenge TV, kaa na sisi, mambo mazuri yanakuja.
Young African. Wala.